Na katika hali tu ya kustajabisha, na hii inakuwa ni mara ya kwanza tangia Tanzania imepata uhuru kutoka Tanganyika na kuwa Tanzania, bwana huyu ambaye anatokea katika kijiji cha Isimani mkoani Iringa, ambaye anaenda kwa jina la Selemani Gwabuka mwenye umri wa miaka 78 na amehukumiwa kifungo cha maisha mara mbili. Yaani kwamba alihukumiwa kifungo cha kwanza cha miaka 30 kama tunavyofahamu kwamba kuna kifungo cha maisha kinaanzia miaka 30 na kuendelea. Kwa hiyo amehukumiwa kifungo cha maisha miaka 30 mara ya kwanza, na kwa mashtaka tofauti kabisa akaja akahukumiwa tena kifungo cha miaka 30 mara ya pili kwa mashtaka tofauti. Na mashtaka haya amepelekea kulipa fidia pia ya shilingi milioni 30 na faini ya shilingi milioni 5 kwa pamoja, na pia kwa adhabu ya viboko 11 baada ya kukutwa na makosa matatu tofauti. Na mimi Lawrence Wafa nimeamua nikushushie hiki ambacho wewe unastahili kukipata. Na Bwana Selemani anashtakiwa kwa makosa ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 11, alikuwa anasoma darasa la 5 na kumwambukiza virusi vya ukimwi kwa makusudi kwa kutaka kumbaka tena. Na huyu Selemani alikuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, na tunafahamu waathirika wa virusi vya ukimwi, kama unataka kukutana na mwenzako, basi kuna taratibu ambazo hospitali wanatoa ili kujua kukutana na mwenzako inafanyaje. Lakini yeye aliamua kuchukua sheria mkononi na kumbaka binti huyu ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 5 huko Iringa, mwenye umri mdogo kabisa, lakini yeye akaenda akambaka. Binti huyu alibakwa ana umri wa miaka 11, na mahakama imeamua kumlipisha fidia ya milioni 30 bwana huyu ambaye ni mbakaji ambaye anaitwa Selemani almaarufu kama Mbatizaji ama kama Msabato wao wenyewe wanavyomuita katika kijiji hicho. Na akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali amesema kuwa mtuhumiwa amekutwa na hatia ya kubaka bila kuacha shaka. Yaani kubaka bila kuacha shaka ni kwamba kwanza mtuhumiwa mwenyewe katika mashtaka yake alivyosomewa hajakataa mashtaka na amekubali kama amebaka, na pia vithibitisho ama ushahidi ambao umepelekwa mahakamani umemtia hatiani 100% bwana Selemani. Alimbaka mtoto mwenye umri wa miaka 11 na kumwambukiza virusi vya ukimwi kwa makusudi, huku akijua kwamba yeye ni mtumiaji wa dawa za ARV, dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Na aidha imeelezwa mahakamani hapo kuwa bwana Selemani ambaye kwa almaarufu kama alivyokuambia Mbatizaji ama Msabato alikuwa akiishi katika kitongoji hicho jirani na familia hiyo ya mtoto ambaye yeye aliamua kwenda kumbaka. Na mara kadhaa bwana Msabato alikuwa akihubiri Injili. Sasa hapa hakuna umuhimu wa mtu yani kuhubiri Injili alafu unafanya vitendo kama hivi. Ni kitendo ambacho ni cha aibu kiukweli na kinasikitisha kwa mtu ambaye watu labda walikuamini kwa ajili ya kutangaza Injili ama kufanya jambo lolote lile kuhusiana na imani za kidini, lakini mtu anakutoa imani ndogo kabisa ambazo wewe inaenda kukutoa, yani imani kitu kidogo unaenda kufanya tukio kubwa ambalo litagharimu maisha yako yote. Katika vielelezo vilivyopelekwa mahakamani hapo vilionyesha kuwa mtuhumiwa Selemani aligunduliwa kuwa na virusi vya ukimwi tangia mwaka 2016 katika kituo cha afya cha Muhinga na kuanza kutumia dawa za kufubaza virusi hivyo. Yaani alianza kutumia dawa tangia mwaka 2016, dawa za ARV. Ni miaka kadhaa imepita hapo, ukiangalia takriban miaka 6, 7, 8 imepita tangia jamaa kugundulika kama ni ameathirika na virusi vya ukimwi na anatumia ARV, lakini yeye akaamua kwenda kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 11. Na kama mahakama maamuzi waliotoa ni mazito, kwa kuwa ukiangalia picha halisi ya ile tukio, huyu binti ataenda kukaa na hivi virusi katika maisha yake yote ya utotoni mpaka atakapokuwa mtu mzima, mpaka atakapoingia kaburini atakuwa na virusi hivi kwa kuwa ameshaambukizwa. Ndio maana mahakama imeamua kumpa hukumu mara mbili na faini ya shilingi milioni 30 na faini ya shilingi milioni 5 na viboko 11. Yaani ni kwamba hukumu yake ndio ya kwanza kubwa ambayo mimi tangia nimefika umri huu ndio nimesikia hukumu ya kuhukumiwa mara mbili. Na inadaiwa kuwa Bwana Selemani baada ya mtuhumiwa huyo kufanya tukio hilo, baada ya kumaliza alipa mtoto shilingi 200 huku akimsisitizia asiseme kwa mtu yoyote. Lakini katika tukio jingine, mtuhumiwa huyo alikutana na mtoto huyo mtoni. Alipojaribu kumlazimisha mama mtoto huyo alitokea, kisha mzee Selemani alikimbia, lakini tayari alikuwa anaonekana, ndipo taratibu za kumkamata zilifanyika. Hata hivyo, mwaka 2019 alihamia eneo la Idodi na aliendelea kutumia dawa za ARV, huku mama mtoto huyo akiwa amepimwa na kukutwa hana maambukizi. Na mahakama imeamua kumpima mama mtoto huyu kumwangalia kama ana maambukizi, kwa kuwa mtoto amepimwa amekuta na maambukizi na jamaa amekuta maambukizi. Sasa wameamua kumpima na mama mtoto kwamba wajue inawezekana labda mtoto kafuata maradhi kwa mama, lakini kumpima mama amekutwa hana virusi vya ukimwi. Kwa upande wake mtuhumiwa huyo alipopewa nafasi ya kujitetea, aliomba mahakama kupunguzia adhabu kwa sababu afya yake sio nzuri na umri wake ni mkubwa wa miaka 78. Kama unajua umri wako sio mzuri na pia afya yako sio nzuri, kwa nini ufanye vitendo kama hivi Bwana Selemani? End of the day ni kwamba ni lawama na pia ni tatizo ambalo ameenda kulitengeneza yeye mwenyewe na acha tumikie. Na awali akizungumzia mbele ya mahakama kabla ya kutolewa kwa hukumu hiyo, mwendesha mashtaka wa serikali Barton Mayage aliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mtuhumiwa kwa sababu ugonjwa unaoambukiza mtoto huyo hauna tiba na atadumu nao katika kipindi chake chote cha maisha yake na mtoto huyo, lakini pia amemwathiri kisaikolojia. Yeah. Huyu mtoto tunavyoangalia ameathirika, ataathirika kisaikolojia kutokana na tukio lile la kuingiliwa katika umri mdogo, pia kuambukizwa virusi vya ukimwi, na ndoto zake nyingi ameshazizima. Ukiangalia amevunja ndoto nyingi za binti huyu. Na kesi hiyo ilisimamiwa na waendesha mashtaka wawili wa serikali, Nashon Simon pamoja na Barton, na ilikuwa na mashahidi wanne akiwemo daktari aliyempima mtoto huyo na kuthibitisha kuwa alikuwa ameingiliwa na kusababishiwa kuambukizwa kwa virusi vya ukimwi. Katika hatua nyingine, faini pamoja na fidia, waendesha mashtaka wakalazimisha kufungua kesi ili mali za mtuhumiwa huyo ziweze kuuzwa na fedha itakayopatikana iweze kumfidia mwathirika ambaye ni mtoto huyo. Tunaweza kusema inaweza kupunguza makali, lakini hawezi kuondoa kitu chochote kwa binti huyu ambaye akafanya kitendo kama hiki. Endelea kufuatilia Matukio Online TV. Mimi ni Lawrence Wafe. Usisahau kuminya alama kengele, neno subscribe, share na kila mmoja. Pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu, Matukio Online TV. Asante na kwaheri.